Somo la pili. Mungu amewatuma kwanza manabii wayatayarishe taifa lake limpokee Masia. Sasa amemtuma mwana wake wa pekee ili atukomboe. Tumwabudu mtoto mchanga aliyezaliwa na Bikira Maria. Tuungane kwa imani ya kuwa ni kweli mwana wa Mungu. Ni somo katika barua kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 6. Zamani Mungu alisema na baba zetu kwa kinywa cha manabii mara nyingi na kwa namna nyingi. Katika siku hizi za mwisho amesema nasi kwa kinywa cha mwana aliyemweka kuwa mrithi wa vitu vyote, tena kwa njia yake yeye alifanya ulimwengu wote. Yeye ni mng'aro wa utukufu wake na mfano kamili wa tabia yake. Ategemeza vitu vyote kwa uwezo wa neno lake. Akiisha kutimiza maondoleo ya dhambi, ameketi kuume kwa mwenye ukuu juu mbinguni. Amekuwa mtukufu kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo bora kuliko jina lao. Kwani ni nani kati ya malaika aliyeambiwa na Mungu siku moja, ndiwe mwanangu, mimi nimekuzaa leo? Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana? Na tena, anapomwingiza mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, anasema, malaika wote wa Mungu Wamtolee heshima. Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Katika utangulizi wa Injili yake, Mtakatifu Yohane anaeleza kuja kwake Kristo duniani. Huyo ni neno la Mungu aliyetumwa na Baba kutufunulia mafumbo yake. Ni mwangaza wa dunia na mwenye kutupatia uzima wa milele. Ni Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 18. Tusimame wote kwa mashangilio.
Mbele tufanye somo ya Injili, tunawaruhusu na kwa niaba ya padri tutatumia translate kwa kusikia mahubiri mzuri ya kutoka kwa baba padri.
Kwa Musa tumepewa sheria, lakini kwa Yesu Kristu neema na ukweli zimetolewa. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mwana wa pekee aliye Mungu, aliye kifuani mwa Baba, yeye alimweleza. Tushangilie neno lake Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tugire Kristo. Tugire Kristo. Merry Christmas. It's like you haven't eaten at all. Merry Christmas.
Ni kama hatujala.
I can say that naona hata Kiswahili tumeanza kusahau kidogo kidogo, eh?
As even Swahili we are starting to forget.
We have been in Australia now, we are like Australians.
Tulishakuwa Australia hadi tunaanza sahau Kiswahili.
Are here together. Just because we have visitors here,
Kwa kuwa tuna wageni hapa,
ambao now God is confusing me. Should I speak in Swahili or who don't speak Swahili?
mwenye aongee Kiswahili
I think we should put our hands together to welcome them.
tuwakaribishe wote.
And as you can see now, I'm speaking in Swahili, in English.
Kama unavyoona anaongea kwa Kiingereza
This way the message that we share will be mostly understood.
ili walio wengi tuelewe ujumbe wa leo.
And I know that some others like Kirundi, I will put it a little bit just so you can understand, those of you who understand neither Swahili, neither or nor English.
Na wale wanaovuga Kirundi atajaribu kuchanga Kirundi mule ili nao wapate japo kidogo kwa Kirundi.
Now, and I want to thank my translator before we begin.
Na nashukuru translator wangu kwa kusaidia.
So get comfortable, and now I'll begin.
Kwa hiyo tukae mkao wa kula na sasa naanza.
The gospel today reminded me of my childhood.
Injili ya leo inanikumbusha utoto wangu.
I want to ask you one question.
Napenda kuuliza swali moja.
Put your hand up if when you were a child you were beaten up.
Weka mkono juu kama uliwahi kupigwa kipindi ungali mtoto.
Oh, there are some of you are still children.
Kwa hiyo wengi wenu mngali watoto pia.
And put your hand up if the one who beat you the most was your mom.
Mkono juu kama ulipigwa zaidi na mama yako.
Yes, how about those who were beaten by their fathers?
Na ule ambaye alipigwa na baba zaidi, weka mkono juu.
I think the ones beaten by the mothers are through their fathers.
Wengi waliopigwa na mama ni kupitia wa baba.
I also like that. I was beaten most by my mother.
Na mimi pia nilipigwa zaidi na mama kuliko baba.
And now I thank her for that.
Na saizi namshukuru sana mama kwa hilo.
When I was a child, I will not thank her at all.
Kipindi ningali mtoto nisingemshukuru hata.
My mother was in our neighborhood, everyone, the children were scared of her.
Watoto wengi mtaani kwetu walikuwa wanamuogopa sana mama yangu.
We had first four boys. I'm not even going to talk about the others. First four boys.
Wanaume wa kwanza wane alizaa watoto wake wa kwanza wane walikuwa wanaume.
I am the second eldest.
Mimi ni wa pili.
When we were in a refugee camp,
Tulipokuwa kambini,
my father was not around for most of that.
baba mara nyingi alikuwa akisafiri.
So my mother would, when we were still younger than 10,
Tulipokuwa just chini ya miaka 10,
my mother, even if we did something, she would run and chase us with a stick.
tukikosea mama alitukimbiza na fimbo.
She was a good runner.
Alikuwa mkimbiaji mzuri sana.
We'll go through the neighborhood
Tutazunguka mitaa yote
until she catches us.
mpaka tushike.
Now you can understand why neighbors were scared of her too.
Na ndio maana hata majirani walimwogopa mama sana.
But also she was a very nice person.
Lakini alikuwa mtu mzuri sana.
For instance, if neighbors came and she was angry at us,
Kwa mfano, majirani wakija na mama alikuwa akitusirikia,
she would change and change her face and we will be okay.
ataweka furaha kwenye sura yake ili majirani wasijue kama amesirika.
And she would buy us things for Christmas and New Year and feed us.
Alijaribu awezavyo kutulisha kwa Christmas na mwaka mpya.
So I want to tell you one particular story about being punished as a child.
So nataka niwaambie zaidi sana kuhusu kuhukumiwa kipindi ungali mtoto.
I remember I was about 9 or 10.
Nakumbuka nilikuwa na miaka 9 au 10.
And I remember that very well because I did something that changed my life
Na nakumbuka hiyo zaidi sana kwa sababu nilifanya kitu ambacho kilibadili maisha yangu
until I turned 21.
hadi nilipoeneza miaka 21.
This is about, you see, if you are in Africa, you are 9 or 11 or 10.
Ukiwa Afrika na una miaka 9 hadi 11
It's the equivalent of 17 years old here.
ni kama miaka 17 hapa Australia.
By that time, I could cook ugali, I could fetch water, I could do many other things.
Hiyo miaka ya 9 hadi 11 nilikuwa nishakuwa na majukumu mengi, kupika, kuchota maji na vitu vingi.
And I could even go and cut a stick for myself so they can beat me with it.
Na nilikuwa nikijichukulia fimbo ya kunipiga pia.
So what happened?
So nini kilitokea?
This time, Mom went and bought some African beer.
Kipindi fulani mama aliendaga kununua bia
It's called Mgorigori.
inaitwa mgorigori.
Who knows Mgorigori here?
Nani anajua mgorigori ni nini?
You know, good. It's made out of corn flour.
Umetengenezwa kwa unga wa mahindi
And it's very sweet before it's very strong.
na wage naanza kwa utamu alafu inakuwa chungu zaidi.
She had a big tin of it.
Kuna baketi kubwa sana ya mgorigori.
So when she brought it,
Na alipoleta huo mgorigori,
my brother went and had a little bit.
kaka yangu alionjaga kidogo.
And I was 9 years old.
Nilikuwa na miaka 9
Like I said,
kama nilivyosema.
my brother was 11 years old.
Kaka yangu alikuwa na miaka 11.
He told me, "Oh, Mgorigori is so sweet."
Kaka yake akaniambia, mgorigori ni mtamu sana.
In Kirundi, uwo mgorigori uraryoshe.
Kwa Kirundi akasema hivi.
So I also wanted to try mgorigori.
Kwa hiyo na mimi nilitamani sana kupima mgorigori.
I only had maybe one glass,
Nilipima tu kikombe kimoja hivi.
but my brother had maybe, I don't remember, maybe 5 or 6.
Lakini kaka yangu pengine alikuwa alishapiga hata 5 au 6 hivi.
And my brother was nowhere to be seen. He went playing soccer somewhere.
Na alienda kucheza mpira sehemu.
So when Mom came back,
So mama aliporudi
she didn't say anything.
hakusema kitu,
And she came after seeing that someone had had some drink.
na alikuja baada ya kuona kuna mtu alichukua pombe.
And she came and asked us, "Who drank my mgorigori?"
Na mama akauliza, nani alikunywa mgorigori wangu?
Everyone, including myself. So she came close to me and she could smell it on my breath.
Na mama akanisogelea akasikia harufu ya pombe.
That was the biggest beating of my life.
Alinipiga sana.
The biggest beating, I remember she beat me, she was beating me, and I wish I had more hands on my body.
Yaani nilipigwa sana. Nitamani ningekuwa hata na mikono mingi sana.
Because when she beat me, I would go like this, aye!
Akipiga hapa nagusa, ah.
And then on my leg, aye!
Akipiga mguu nako, ah.
And then I wish, I didn't pray to God, but I wish, God, please give me more hands.
Sikumwomba Mungu, lakini nilitamani nimwombe Mungu anijalie mikono mingine.
But also, sometimes she'll beat where my hands were.
Na kuna mara alikuwa anapiga hata pale kwenye naweka mkono.
And then I wish, God, please, I don't want any more hands.
Hadi natamani Mungu nimuombe anisaidie mikono mingine tafadhali.
The point of the story, it was very difficult and very painful.
Lengo la stori hii ni kuonyesha kwamba ilikuwa vigumu sana na ilileta maumivu sana.
But that time I could run further than my mother.
Kipindi hicho nilikuwa na uwezo wa kukimbia zaidi ya mama.
For Reason, you know, when someone's beating you and then they let go of you a little bit.
Na ukikumbuka kipindi mtu anakupiga, kuna mara ilikuwa anakupata kidogo tu.
It's like I saw big hope.
Yaani kama uliona kitu kikubwa sana.
So I ran.
Nikakimbia.
I ran and I ran, and Mom didn't even follow me.
Nilikimbia kweli, nikakimbia, mama hakunifuata hata.
She said these words,
Alisema hivi.
Urarara iyo ugiye, which means stay wherever you are going.
Alisema ulale huko huko kwenye ulikimbilia.
So to cut long story short,
Na kufupisha habari,
when I came in the evening,
niliporudi nyumbani jioni hiyo, nilikuwa na njaa kali
I was so hungry, and I was on the side of the door,
na nilikuwa tu pale pembeni ya mlango na kulikuwa kagizagiza hivi.
and it was dark. And I realized Mom was serious
Na nikiangalia mama hivi, sura ilikuwa imekunjwa kweli,
because the door was locked
kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa
and I was outside.
na nilikuwa nje.
And I was feeling very abandoned.
Yaani nilihisi nimetelekezwa
And I was crying to get her attention.
na nilijaribu kujiliza ili mama niangalie.
And at that moment, I said words that I regret my whole life.
Na kipindi hicho nilitamka maneno ambayo nayajutia maisha yangu yote.
And these words were in Kirundi.
Na maneno hayo yalikuwa,
Kirundi, we have a specific saying, but Kirundi ni sema, mbe bavuga gute umworo, yatima. Oh, ndi imfuvyi, nta bavyeyi mfise, which means I am an orphan.
yaani kipindi hicho nilisema eti mimi ni yatima.
Na mama akafungua mlango.
And mom opened the door.
Na alikuwa, she opened the door in a way that was more gentle.
Alifungua mlango kitaratibu zaidi mara hiyo,
And she beat me again.
na alinitandika tena.
And I thought she had forgiven me.
Nilifikiri labda alinisamea,
But she told me these words
lakini aliniambia
as she was beating me.
alipokuwa ananipiga,
You say you are an orphan, have you killed me?
unasema we ni yatima, umeshaniua.
You say you are an orphan, you don't have brothers.
Unasema we ni yatima, hauna kaka zako.
You say you are an orphan, have you killed your father?
Unasema we ni yatima, uliua baba yako.
And what killed me the most,
Na kilichoniumiza zaidi,
that you say you are an orphan, you
unasema we ni yatima,
don't have God.
hauna Mungu.
I remember that because Mom and I used to pray a lot.
Na kumbuka hiyo kwa sababu mimi na mama tulizoea kuomba sana.
From that time, I never thought myself as an orphan.
Kuanzia siku hiyo hakujifikiria kama yatima, sikujihisi yatima tena.
Even when life is difficult.
Hata maisha yalipokuwa magumu.
In life,
Katika maisha
kila mtu,
kila
everyone has life difficulties.
mtu ana changamoto za kimaisha
And everyone has life joys.
na kila mtu ana furaha za maisha yake.
That is just life.
Ni maisha tu hayo.
That is just life.
Ni maisha tu hayo.
Life difficulties
Ugumu wa maisha
is not something else that's separate to life.
si kitu tofauti na maisha yenyewe.
No.
Hapana.
It's part of life.
Ni sehemu ya maisha.
The way we approach it,
Tunavyokaribia maisha,
when there is life difficulties, is where it can show us whether we are like little children or mature people.
pakiwa magumu, matatizo ndio yanafanya tuonekane wakubwa au watoto.
In the reading today, in the Gospel today of John,
Katika Injili ya leo ya Yohana
God, it says that God was with God, the Word was with God,
inasema neno lilikuwepo na Mungu.
and God is also, I have to read it now.
Inabidi nisome kidogo.
In the beginning, there was the Word,
Nasema mwanzo palikuwepo neno,
and the Word was with God.
na neno lilikuwa pamoja na Mungu,
And we know that the Word that we are talking about
na neno hilo tunaloliongelea ni Yesu, si ndio?
is Jesus, right? And we know what the name of Jesus born. Do we know the name?
Tunajua maana ya jina la Yesu. Tunajua jina la Yesu alizozaliwa naye, aliitwa Emanueli.
Emmanuel. And do we know the meaning of Emmanuel?
Tunaelewa maana ya Emanueli. What does it mean?
Manake, what is the meaning? Oh, wow, you're so good. God is with us.
Mungu yupo pamoja nasi.
This is how I imagine it.
Hivi ndio ninavyoiona.
God is like my mother.
Mungu ni kama mama yangu.
God and the Israelites are like children like me.
Mungu na Waisraeli ni watoto kama mimi.
They were going through a lot of trouble, a lot of hardship in life.
Walipitia matatizo mengi, changamoto nyingi.
Some, like ourselves, they had, of course, small problems like arguments, fighting, and so on.
Moja ikiwepo ni yale magombano, vurugu vurugu kidogo na mengine mengi tu.
But to be serious, some of them lost everything.
Na kwa wengine ilikuwa ni yani ndio vyote kabisa.
And they went to places where they were not welcome.
Na wakaenda mahali ambapo hapakuwafaa.
They were treated badly, and it was depressing.
Waliteswa sana na ilileta huzuni.
Maybe we feel like God is far away,
Na tunafikiri labda Mungu ametutupilia.
which can be happening even now in your life.
Pengine inatokea hata kwa sasa, wengi tunajisikia hivyo.
The most important thing is not to agree that life is difficulty,
Cha muhimu sio kuitika kwamba ndiyo maisha ni magumu,
but the most important thing is
na cha muhimu zaidi ni kwamba kuamini
to believe that even during life difficulty and we are far from God, God still loves us and He's with us.
ya kwamba hata tunapopata matatizo na tunahisi Mungu yuko mbali na sisi, tujue kwamba Mungu yupo na tuamini kwamba angali nasi.
And I want to finish with this.
Na nataka kumalizia hivi,
My brothers and sisters,
madada na makaka,
when you are in a place where you don't believe anymore that God loves you,
ukiwa katika hali ambayo inakufanya uamini kwamba Mungu hakupendi tena,
it can lead you to despair.
itakufanya uwe mnyonge sana.
It can lead you to become a person that you don't want to become.
Itakufanya ugeuke mtu ambaye huwezi penda kuwa.
It can lead you to destroy not just your life, but the life of others.
Itakufanya uangamize si tu maisha yako, lakini maisha ya wengine pia.
So today,
Kwa hiyo leo
I want to encourage you
napenda kuwapa moyo
for the faith that you have in Jesus and God,
kwa imani mlio nayo ndani ya Yesu na Mungu,
to give thanks that God really wanted to come as a human so we can see Him and believe that He's with us.
kutoa shukurani kwa kwamba Mungu alipenda kweli kweli aje na aishi nasi.
And today, as we celebrate, to not just sing with our mouth, but sing with our heart and our face and our body.
Na tunaposherehekea leo tusisherehekee tu kwa midomo, lakini hata nyuso zetu na miili yetu ionyeshe furaha.
Amen.
Amen.
So let us now stand and profess our faith.
Now come to the time where we pray and open our hearts to God for healing and mercy. And so we ask God to give us the blessings that we need during this Christmas season and for our world and for our church.
Katika ombi ya kwanza
In the first prayer,
tutasali kwa ajili ya Eklesia
we pray for the church,
iliyo moja,
which is one, holy,
takatifu, apostoliki,
of the apostles,
na kwa upekee siku hizi
and in its uniqueness.
tuombea Baba Mtakatifu Francois,
We'll pray for the Spirit for Francois,
Papa wetu,
for our Pope,
maaskofu wote,
all the bishops,
kwa upekee arkiaskofu wetu Peter wa hapa Melbourne,
and especially Peter, our bishop,
kusudi waendelee kutangaza neno la Mungu katika umoja wa kanisa na kwa kulinda zaidi imani yetu.
so they can continue to build the church and build our faith.
Tumwombe Bwana.
We pray to the Lord.
Katika ombi ya pili
In our second prayer,
tusali kwa ajili ya nchi zetu mbalimbali,
we pray for all the different countries,
kwa upekee nchi yetu hiyo ambayo tunaishi ndani Australia.
especially this country in which we reside, Australia.
Tuombea waongozi wa nchi zetu na kwa upekee nchi hiyo
We pray for all the leaders of our nation,
waishi nao katika uongozi, watie Mungu ndani kusudi waongoze mzuri taifa ya Mungu kwa maendeleo na amani na mapendo na umoja. Tumuombe Bwana.
so they can have God in their leadership, so they can lead in peace and bring unity. We pray to God.
Kwa ombi la tatu hiyo
Our third prayer.
tutaomba kwa ajili ya wote wenye kuteseka,
We pray for all those who are suffering,
kwa upekee wagonjwa,
especially those who are sick, those who are imprisoned,
wafungwa, wajane na mayatima
widows and orphans,
na wote wenye kupitia maisha magumu,
and those who are going through difficulties,
watambue kama Bwana Yesu ambaye amezaliwa kwetu kwa siku ya leo
so they can know that the Jesus who is born today
anazaliwa upya kupitia Mungu ndani ya maisha yetu na kuleta solution kwa matatizo yote ya maisha yetu.
is born anew to bring solutions to all our problems and give us what our heart's desires.
Iko Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
He is Emmanuel, God among us.
Tumuombe Bwana.
We pray to God.
Kwa ajili ya sikukuu ya leo tuna sherehe ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Bwana Yesu.
For this celebration of the birth of Jesus Christ,
Tukuwe na furaha kweli
so that we can be truly happy,
kama iko pamoja nasi.
for he is among us.
Sisi wote ambao tumefika kwa siku ya leo kusherehe ibada hiyo takatifu,
All of us here today to celebrate this Holy Mass,
tumebarikiwa kweli.
we have been blessed, and that blessing from God, we shall finish it the new year,
Na ile baraka ya Mungu tutamaliza nao mwaka hiyo na tutaanza nao mwaka mpya mzuri.
and we shall begin the new year really well.
Basi kwa muda kidogo ya kimya,
So just a minute of silence,
kila mtu atolee Mungu ombi yake ya upekee kwa ajili yake, kwa ajili ya jamaa yake na kwa ajili ya watu wote.
and everyone can present, everyone can offer to God what they wish to ask for.
Tumuombe Bwana.
We pray to God.
Tuikae kwa matoleo, tutolee Mungu ile.
Loving God, Emmanuel, God with us, we pray all these prayers through Christ our Lord.
Let's sit to have our collection.
Amen.
Tuikae kwa matoleo, tutolee Mungu.
We pray for peace in Kirundi. Mukama turakuzamvye, nudukize akabi kose, udutabaze amahoro muri iyi minsi turimwo, maze utugirire impuhwe, wame udukingira igicumuro, twame mu iteka ritagira inkomanzi, turindiriye ubuhigwe bw'ijuru n'ihinduka ry'umucunguzi wacu Yezu Kristu. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Mukama Yezu Kristu, wewe wabwiye abigishwa bawe uti: ndabasigaranye amahoro, ndabahaye amahoro yanje. Nturabe ibicumuro vyacu, raba nyabuno kwemera kw'Ekleziya yawe, uyitabaza amahoro n'ubumwe, maze ishaka ryawe riranguke. Wewe nyene ubuzima n'ingoma mu myaka yose. Amen. The peace of the Lord be with you and with your spirit.
Katika furaha ya sherehe ya Noeli na katika umoja wa mapendo tupeane amani.
Behold the Lamb of God, Behold him who comes that we may have peace. Blessed are those called to the supper of the Lamb.
Ndugu wapenzi,
My dear brothers,
tunashukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
we're thankful to God very much for you.
Kwa upekee tunapigia Padri Eric, Father Eric, aksanti sana kwa kukuja kusherehe pamoja na sisi sikukuu hii ya Noel.
And must say thank you to Father Eric for coming here to be with us today.
Yeye peke atakia ajipresente tena mbele afanye baraka na sala ya mwisho.
Before the end of Mass, Father Eric will come up and introduce himself and have a little bit to say.
Na mimi ni mtumishi wenyu Francois,
And I am Deacon Francois.
mimi ambaye ninasimamia community ya Kiswahili,
I oversee the Swahili community,
lakini mimi mara mingi mimi naishi Shepparton.
and I mostly live in Shepparton.
Hii mwaka inakuja
In the next year,
tutakuwa nakuwa na maibada ya siku ya Mungu mara mingi.
we will have many Sunday masses.
Tutawaelezea mpango, tutawajulisha tukishafanya mkutano,
We shall inform you all of the programs for next year
kusudi mkuwe na idea.
so that you have an idea.
Tutakuwa nafanya kila mwezi dimanche moja, itakuwa nakuwa ya kwanza au ya pili.
So every first or second Sunday of the month next year, we will probably have a Swahili Mass,
Tunakuwa nakuwa misa ya jamaa,
and it will be for all communities.
na tunakuwa na watoto wetu jamaa zetu.
And we should all bring our children
Kisha masikukuu ya mwaka
and all the big celebrations.
sa vile Pasaka, Pentecost,
For example, Easter, Pentecost, Christ the King, and Christmas like today.
Kristo Mfalme na siku ya Noeli sawa leo tunafanya misa kuu.
We shall have a big mass like this one.
Okay, amen.
Amen.
Hivi basi tunaalika kamati ikuje tupatie neno kwa ajili ya mambo itafanyika kwa siku ya leo, lakini sisi tunasema asante sana kwenu, na zaidi kwa upekee tupigie kwaya tena mikono kazi ya Mungu.
Let's all clap our hands for the choir today for such a fantastic work. All right, thank you everyone for coming. At the end of Mass today, you are all welcome in the back there in the hall. We have prepared something for everyone who's here today. It's been a very good Christmas, and we would like for all of you to come in and share this blessing and have something to eat. We don't want you to go home hungry. Thank you so much. Bariki.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Okay, nadhani leo tuna furaha sana,
Today we are very happy.
tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristu,
We are celebrating the birth of Jesus.
na tunasema asante kwa wote ambao waliitikia wito wetu
And thank you to all of you who accepted our invitation
kuja kusherekea kwa pamoja sikukuu hii ya Christmas.
to come and celebrate with us this big celebration of Christmas.
Na sasa tunamaliza ibada yetu,
And as we're finishing the service,
tunawaomba sote tuelekee pale kwenye hall,
please all welcome at the back.
twende tukunywe maji kidogo tu, tumeandaa maji, twende tutumie sote pale.
There is a little something, something for all of us there.
Okay, na Mungu awabariki, asanteni.
And thank you all very much.
Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Twende na amani ya Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yeah. Kwa majina anaitwa Jonas Kashindi Jack. Tulikuwa hapa Catherine of Siena Melton kusherekea sikukuu ya Christmas pamoja na Wakristo wenzetu. Tunashukuru kwa sababu sikukuu ya leo imekwenda kuwa vizuri, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa na watu wengi, tumesherekea pamoja na hivyo tumepata maji ya kunywa pamoja na wenzetu wageni ambao wameweza kujumuika pamoja nasi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumesema asante na karibuni kwa wakati mwingine tena. Asante sana. Sijui ndugu zangu mna la kuongea?
Ya, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na tunaenda kushukuru kwa watu wote ambao walikwenda kujumuika pamoja nasi siku ya leo kwa sherehe hii yetu ya Christmas kwa hapa katika kanisa letu la Katoliki hapa Melton West.
Asante.
Ya, naamini kila kitu kilienda vizuri na nashukuru sana kwa wageni wote Pamoja nasi na tunakaribisha tena siku nyingine. Sherehe ni nyingi sana zinakuja, bado Pasaka, bado Bonane hapo Sunday, tuje tujumuike kwa pamoja, na tunamshukuru sana cameraman wetu. Mungu akubariki, amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku kama leo. Kuna wengi waliotamani kufika kwa muda huu, lakini ndio hivyo tena, walitamani kuungana nasi hapa tulipo, lakini ndio hivyo. Wamoja walipata kwa magonjwa, wengine ndio hivyo busy busy, lakini sisi tumefaulu kwa kufika hapa. So tunawashukuru wote waliofika na Mungu azidi kutubariki tena. Asante.
Asante sana, asante sana. Kama tulivyoanza, tunasema asante sana na ndugu cameraman. Kwa siku nyingine tukikualika, basi uweze kuitika mwito wetu kwa ukaribu. Nafikiri hatuna mengi ya kuzungumza, ni hayo machache.
Bye.
Asante sana. Bye.
Kama vile siku ya Christmas. Nasimama mbele zenu kama vile mwandishi wa kwaya yetu ya Saint Anuarite, but pia kama vile conductrice wa Saint Anuarite. Ni kusema asante kwanza kwa kila mtu ambaye aliweza kutubariki kwa kuwa hapa na kushiriki pamoja na sisi. Nashukuru kwa kila aliyefika na Mungu awabariki. Tusishie tu leo, hata siku zijazo hapo mbeleni tuweze kuwa pamoja tena ili kuendelea kulitangaza neno la Mungu. Napenda pia nishukuru Father Eric pamoja na Deacon Francois kwa kuendesha misa ya leo. Tuli kabisa misa ilikuwa ni vizuri, misa ilipita vizuri, kila kitu kilienda sawa, waimbaji wamefanya kazi kubwa na tunashukuru Mungu kwa sababu mkono wake ulionekana, na kweli tunaamini Mungu kweli amezaliwa ndani yetu, maana hata hali ambayo ilikuwa ndani ya kanisa ilikuwa ni hali ya kuvutia, hali ya kufurahisha, hali ambayo ilileta kumbukumbu nyingi sana za nyumbani. Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee kutuonekania katika hizi kazi ambazo tunazifanya, maana ni kazi ambazo zinakuja na challenges nyingi, lakini with mkono wake kuwa na sisi tunaamini kuwa kila kitu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo nitaki kusema tu sisi tumezaliwa na Yesu. Sijui kama wewe umezaliwa na Yesu. Kwa hiyo kwenye hii siku ambayo tumeanza, matendo yetu tu yataonyesha kuwa kama Yesu amezaliwa na sisi na tuko ndani yake na yeye anaishi ndani yetu. Kwa hiyo niweze kukutakia wewe pamoja na familia yako a very Merry Christmas na mwaka mpya wa mafanikio na baraka. Naamini hata kwa mara ya mwisho tunaonana au tunaongea, mengi yako mezani ambayo tunayaandaa kwa mwaka ujao. Kwa hiyo weka chonjo ili kuweza kufuatilia kitu gani ambacho tunakifanya, na pia tunapotoa mialiko yetu uweze kutufikia, ili kwa pamoja tuweze kulisikiliza na kulitangaza neno la Mungu. Mungu awabariki sana, na tutazidi tu kwa wakati mwingine. Alikuwa ni wako Rachel Saidi kama vile sekretari wa Saint Anuarite Choir hapa Melton, Australia. Asante. Ndugu mtazamaji popote ulipo, mimi naitwa Rachel Saidi, your one and only future president wa Congo aka First Lady, na siku kama leo ni siku ya Christmas ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Kama unavyojua alikuja kwa ajili ya kukomboa ili sisi tupate wokovu, na siku moja Mungu akitubariki tukipewa nafasi tuweze kumuona na kuketi naye katika ufalme wake. Tunashukuru kila ambaye aliweza kujiunga na sisi kwa siku ya leo. Ilikuwa ni misa ambayo ilikuwa ni misa ya furaha, misa tuliona baraka na tuliona mkono wa Mungu. Mungu aweze kubariki kila ambaye aliweza kufika na kuungana na sisi kwa siku ya leo. Tunaamini kuwa kama itakuwa mara yako ya mwisho kuungana na sisi, mengi yako mezani ambayo tunaandaa na ni kwa sisi upande wetu tutapenda sana kukuona mwaka kesho, kwa sababu mengi yatakayokuja yatatuhusisha sisi wote. Kwa hiyo karibu sana Saint Catherine hapa kwetu Melton West. Pia karibu sana kwenye kwaya yetu ya Saint Anuarite Choir ambayo tunaimba nyimbo zote, it's multicultural choir. Tunaimba nyimbo za Kiswahili, Lingala, Kifaransa, Kirundi na Kibembe, vyote ni tupeleke Lingala pia ikiwemo. Kwa hiyo jinsi huru kwa wimbo wako ambao labda unahitaji kufunza wanakwaya wote wako chonjo muda wote saa yoyote kulearn na kuimba wimbo wako, ili na wewe upate kujisikia kuwa nimefanya kazi nzuri ya kuunda wimbo wangu, na hivi umepata nafasi ya kuimbiwa na wanakwaya vitu professional. Kwa hiyo ndio hivyo, Mungu awabariki sana. Asante kwa usikilizaji wenu. Alikuwa your one and only future president of Congo, Rachel Saidi, over and out.
Amen.